Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu na karibu tena, lakini kabla sijaendelea kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, wacha nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini taarifa njema kwa mwanao anamaliza darasa la saba, pre-form 1 inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mwanao atafundishwa masomo yote uko kwenye pre-form 1, lakini kama itoshi bwana, atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure kupitia Sullivan Provost. Mpeleke mwanao akapate elimu bora na si bora elimu. Lakini kama itoshi, kuna viwanja bwana vya michezo, mpeleke mwanao pia akafanya michezo na mazoezi mazuri kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwili pamoja na akili. Karibu tena mwanamichezo mwenzetu, wakati huu tunakwenda kutazama mchezo wa Yanga na KMC. Yanga wakiwa wenyeji majira ya saa 1 katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam leo tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Yako mengi ambayo yanazungumzwa kuelekea kwenye huo mchezo, lakini Data Sports tumeona tukusogezee katika michezo 10 ya ligi kuanzia mwaka 2018 KMC walipoingia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa tunapozungumza wamecheza michezo 10 na Yanga. Na mambo yanazungumzaje kwenye hiyo michezo 10? Karibu tutazame yale yote ambayo yamejitokeza wakati wanapokutana Yanga na KMC, watoza ushuru wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Toka mwaka 2018 Yanga na KMC wamekutana mara 10, na katika michezo hiyo 10 ambayo wamekutana, Yanga bwana wameshinda michezo 7 huku wakitoa sare na KMC michezo miwili. Wao KMC walipata tu ushindi wa mchezo mmoja katika michezo hiyo 10 ambayo wamekutana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga wameshinda mara 7 huku KMC wakishinda mara moja, sare ni 2 katika michezo yote 10 ambayo wamecheza. Lakini taarifa nyingine ambayo unastahili kujuzwa wakati huu bwana mwanamichezo mwenzangu, kwenye hiyo michezo 10 yote ambayo Yanga wamecheza na KMC, Yanga wamefunga mabao 13 na kupata clean sheet 5 katika michezo 7 ambayo wameshinda. Michezo ambayo waliondoka na clean sheet ni michezo 5, michezo miwili Yanga hawakufanikiwa kutoka na clean sheet wanapokutana na timu hiyo ya KMC, watoza ushuru wa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Yako mengi ambayo wengi wanataraji kuyapata katika mchezo huu wa leo. Unaweza kusema kwamba mchezo huu ni kama mchezo wa kisasi kwa KMC, kwa mujibu wa rekodi zinavyoonyesha. Wao wamekubali kupoteza mara nyingi sana, mara 7, huku Yanga walipoteza mara moja tu. Hivyo KMC bwana wanahitaji kushinda mchezo huu wa leo ili kujaribu kuweka mambo sawa, kubalance ili mambo yakawe sawa. Ndio Data Sports tulizungumza pia na wenzetu ili kuweza kupata nini hasa ambayo yamepata kujili huko katika timu ya KMC kuelekea kunako mchezo huu wa leo, lakini tukamtafuta bwana mwenzetu Isa Dede maarufu kama Chumvi ya Mawe bwana, tukamwambia kunani huko KMC. Yeye hakusita kufanya mahojiano na baadhi ya nyota wa KMC, na baada ya kufanya naye mahojiano bwana, mmoja ya wachezaji wa kutumainiwa sana katika timu hiyo ya KMC, hapa anazungumza Sadala Lipangile, alizungumza naye na Sadala alisema wao hawahofii Yanga kwa maana wanawajua vizuri na Yanga wanajua wao, na wao washawahi kuwafunga Yanga kwenye ligi, kwa hiyo hakuna kipya. Isa baada ya kuzungumza na Sadala Lipangile, mambo yalikuwa hivi.
Fulani haifungwi, timu fulani lazima ifungwe, haipo hivyo. Kwa sababu Yanga sisi tushawahi kuwafunga. Na ina mchezo wa ligi kabisa. Sawa. Yaani timu yoyote inaweza ikafungwa na timu yoyote kwenye ligi yetu sasa hivi. Kwa kiufupi ligi yetu sasa hivi imeimprove sana. Yaani hamna timu inaenda kucheza mechi nasema mechi ya leo tunaenda kushinda, yani uhakika tunao 100%. Sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi, wao wamefanya maandalizi yao na sisi tumefanya maandalizi yetu. Ikitokea nikapata nafasi, ndapambania nafasi yangu ambayo nimepata niweze kuperform. Performance ya striker ni kufunga. Nikipata nafasi ya kufunga, Mwenyezi Mungu akijalia nikaitumia vizuri, maana sio kila nafasi ukipata utafunga.
Sahihi.
Nikipata nafasi ya kufunga nitafunga.
Ndio. Salamu gani unatuma hapa kwa Young Africans?
Kwa mashabiki wao, kwa wachezaji wa Young Africans? Maanake mnakutana nao kesho.
Mimi naamini mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu maandalizi yetu yako vizuri na mimi naamini wao maandalizi yao yako vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri. Kikubwa tu watu waje uwanjani waje kuenjoy soka.
Yes, ni Isaya Dede huyo alikizungumza na Sadala Lipangile, mchezaji wa KMC kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga. Na hivyo ndivyo mambo yalivyopata kuwa baada ya kuzungumza naye bwana mawili matatu kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini Yanga wao vipi kuelekea kwenye huo mchezo? Maandalizi yako vipi? Mengi pia yanapata kuzungumzwa, watu wakitarajia mchezo mzuri sana. Lakini mimi wacha pia nikupeleke kidogo kwa tazame mazoezi ya mwisho ya Yanga kuelekea kwenye mchezo husika. KMC wao wamezungumza kwamba hawahofi Yanga. Tushuhudie mazoezi ya mwisho ya Yanga kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa hivi leo majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo wa kwanza kwa Yanga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tizi la wananchi lilikuwa hivi hapo jana. Yes, hivyo ndivyo mambo yalivyopata kuwa ukoa Victown, Yanga wakijiandaa kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Umepata kusikia maneno ya Sadala Lipangile, lakini pia umepata kuona mazoezi ya Yanga kuelekea kwenye huu mchezo. Tunaweza kusema kwamba ni kivumbi leo. Tutashuhudia kuona mchezo mzuri wa kukata na shoka. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Hapa nazungumzia Mabati Bora TZ. Hawa ni wawekezaji na wamewekeza kweli kweli, maana wanazalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini pia ya mfano wa kigae yanapatikana kwa bei nzuri za kiwandani, kwa rangi zote pia yanapatikana. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri, mabati imara kwa ajili ya kuwezeka bwana nyumba yako. Lakini kama haitoshi, ukinunua mabati kwao utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini taarifa njema pia, unaponunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Lakini kama haitoshi, ukinunua mabati bwana kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania Mabati Bora TZ utapata uangalizi, yani warranty ya muda mrefu, miaka 10. Hii haijawahi kutokea. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.